The playlist.
Tambwe.
That's my name, yo, boys and girls, ladies and gentlemen. Back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, LilOmmy, nipo na Ami Girl.
Yule girl.
Yes, we told leo tunapiga mastori kibao na Darassa right here. Ni aje?
Yeah, I'm in the house, brother.
Kizazi sana ya.
Kizazi kabisa.
Feels good to see you by the way.
Mimi mwenyewe nafurahi kuona vitu, nafurahi kuona mambo, manominees, mavitu kibao mzee, you deserve it, big shout out.
Au sio? Appreciate, man.
Yeah man, yeah man.
Let's do it, let's do it.
So Watanzania wanajua cha kufanya kwenye vitu kaa hivyo kuweka vitu sawa.
Ni kupiga kura za kutosha, mwisho wa siku ushindi ni nyumbani Tanzania.
For real. For real, for real.
Yeah.
So first of all, kabla hujapiga story kuhusiana na project yako mpya ya Shika, let's talk about issue mbili tatu hivi.
Yes. Let's talk.
Nadhani mpaka hapa tulipofika sasa hivi mwezi huu wa 8, kwa mwaka 2019 Darassa umeshatoa ngoma kama 5 hivi.
Yes. Yes. Yeah.
Kwanza Chanda Chema na Mario, Januari 25, Relax tumepoteza leo April zikatoka hizo ngoma, na hizo kwa kifupi hapo zinajumuisha ngoma tayari 4.
Yes. Yes. Sure. No.
Ya tano ndio hii hapa Shika ambayo tunaizungumzia, imetoka mwezi huu hapa August.
Yes. Yes.
Na ukilinganisha hata theme yako ile ambayo ulikuwa unaitumia ya 7 Days of Darassa, mwingine anaweza kawa na maswali labda Darassa kwa sababu zimeshafika ngoma 5 so far. Kwa mwaka 2019 plan yake ni kuwa na ngoma 7 tu, then awe amemaliza mchezo.
Hiyo kidogo inajua inaleta inawachanganya watu wengi sana kitu gani kinataka kutokea. Na mi yeyote ambaye ana hisia ana nini nasema yuko sawa, yuko sawa kwa sababu si tunaye plan ambayo haijakuwa bado, hatujaipeleka bado mtaani. Ni plan ambayo tunajaribu kuadvertise tu. Tumeanza na hii nyimbo mpya ambayo tumetoa, ambayo sasa hii ndio itafungua milango ya plan ambayo tumeiweka pale, watu wataanza kujua jamaa walikuwa na maana hii, leo wako hapa wanafanya hiki, then kesho kutwa plan yao inakamilika inakuwa hapa. For now tumefungua mlango sasa ili hiyo plan ije ifanye kazi.
Yeah. 7 Days of Darassa ni kitu gani?
Yeah. Yeah, 7 days of Darassa, na I think kuna vitu vikubwa vinakuja. Tulikuwa tumewaambia tangu tumeanza tunatoa Chanda Chema, tunawaambia tuna vitu tumeviandaa. Tulikuja hapa na relax na leo tukasema jamani kuna vitu tumeviandaa. Sasa leo tunasema shika kamata, kuna vitu tumeviandaa na ndio hiyo 7 days inaenda kukamilika baada ya siku chache. So kwa leo tunaendelea kuwaficha.
Oh yeah. So hichi ni kitu bado kipo.
Hichi ni kitu ambacho kinakuja na tumekifungulia mlango. So tutaanza kukiadvertise au tutaanza kukifanyia kazi nafikiri baada ya muda mchache, baada ya project hii kuwa inaenda kidogo, then tutakuja na hiyo kitu tutaiweka kwenye meza.
Oh yeah.
Kila kitu kitakuwa hapa.
Kizazi sana. Siku 5 zilizopita ulipost cover ambayo inataja majina ya ngoma zako karibuni kibao na pamoja na release date yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Too Much ilikuwepo pale, Chanda Chema ilikuwepo, Leo ilikuwepo, Tumepoteza ilikuwepo, Achia Njia ilikuwepo, Muziki pamoja na Relax na Hasara Roho pamoja na Kama Utanipenda.
Yeah. Yeah, sure. Yeah.
Na again naelewa una ngoma nyingi sana. Kwa nini hizi hapa zilikuja katika hii list?
Ina just a feeling kumkumbusha mtu ambaye in case anataka kujisahaulisha kwa makusudi ya faida yake tu, mimi ni nani na kitu gani ambacho nimekifanya na naweza kufanya.
Oh yeah.
Yes.
I like that.
Sometimes unahitaji kumkumbusha mtu mwingine anajifanya tu mjinga lakini sio mjinga. So you just amka, watu kama sisi unajua tunachoweza kufanya.
Yeah. Mpaka zimekuja hizi meaning kuna kitu ambacho hizi ngoma zimekufanyia.
No, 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 no. Haiko kwenye maana hiyo. Nyimbo zote zina faida kwetu sisi kwa sababu nyimbo zetu zote ni hatua sisi kwetu kwa namna moja au nyingine.
Oh yeah.
Kwa nafikiri ningesema niziandike zote pale hata na ingeninyima hata nafasi ya kufanya vitu vingine, lakini ni nyimbo ambazo zina maana na nyingine ambazo haziko pale zina maana pia.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana.
Kabisa.
Mikono yako leo nimeona ina bracelets nyingi sana. Na mara kadhaa umekuwa ni mtu ambaye kama uko na ID au identity kwamba Darassa kila anapoenda anacheza na muda, anacheza na saa.
Yeah.
Saa leo iko wapi?
Sawa sawa.
Bracelets nyingi sana.
Saa iko kichwani leo. Saa iko kichwani.
Oh yeah.
Saa iko kichwani. Yaani najua kabisa saa hizi ni saa ngapi na ni kipindi na ni muda gani, na wananchi wanajua kama saa hizi ni saa ngapi, na ndio maana Times FM LilOmmy iko hewani.
Oh yeah.
Okay.
Yes.
Sawa, ukisikiliza ngoma zako ulizotoa kwenye hii comeback ya Darassa, ni kama kuna mwendelezo fulani hivi wa ka story fulani hivi, huenda kwa sababu uko leo hapa unaweza ukatuchana kuhusiana na hiyo story ambayo inaweza kaa iko behind.
Yeah, sure.
Tukianzia kwenye Achia Njia, mimi ni ya kwangu, so unaweza ukatueleza ya kwako.
Yeah.
Ni kama story ambayo inasema achia njia, kuna chanda chema inabidi kivishwe pete. Lakini leo kama tumepoteza hivi, lakini usijali, relax.
Yeah.
Come on, mbona mtundu mtundu sana wewe?
Alafu hebu shika sasa.
Huo utundu tundu sana rafiki yangu.
Kuna story gani behind kwenye hii list ya ngoma zako zote ambazo umezitoa, au ndo zile comments ambazo zimekuwa zinashushwa sana na Aba baba harusi, so huenda inahusiana?
I think unanikumbusha back in the days now ilikuwaga hiyo program ya Sikati Tamaa, Nishike Mkono, Sio Mbaya, si nini, unajua zile nazo zilikuwa zinapangwa hivyo hivyo. I think ni kwa sababu nafanya vitu ambavyo vina ukweli ndani yake.
Zina rhyme.
You feel, unajua wakati unataka kutengeneza kitu una hiyo feeling ya kweli ambayo hata kama haiwi mimi ambaye naichora, lakini hiyo picha inaweza kuwa wewe, inaweza kuwa kitu chochote cha kweli. So na vitu vya kweli huwa haviachani, vinajikuta unaweza kuvifananisha, unaweza kuviweka pamoja, lakini wakati mimi natengeneza hii simaanishi hii ije iende na story ya hii, zinakutana tu. Ajali.
Okay.
Oh yeah.
Yeah, game.
So Darassa, ngoma yako hii mpya ya Shika, sekunde ya 32 kuna line unasema masharti ya mganga wameyakosea, wamekuja kuzima, kumbe wamechochea.
Yes. Yes. Yes.
Una address nini hapa?
I don't know, nataka kusema najua anachokifanya, lakini ndio maana nimemwonyesha mtu kuliko kumwelezea. Unajua kuna hizi psychologics na I mean, watu wengi wako, watu wanaamini kwenye hivyo vitu, wanaamini hapa, na hiyo mimi naongelea kama true story, vitu ambavyo mimi nimevisikia. Darasa kafanywa hiki, Darasa kafanywa hiki, Darasa kawa hivi, Darasa kawa hivi. So kama hivyo vitu nyinyi mnavyoviamini, basi kuna kitu mmemistake, kwa sababu mimi niko poa.
Yeah.
Kwa kuna kitu nyinyi mna miss kwenye imani zenu, kwa sababu mimi niko poa, ndio maana inakuja picha kama hiyo.
Oh yeah.
Na okay.
Yes.
Speaking of Shika, inasemekana kwamba NANDY ndo mtu alitakiwa awepo kwenye hiyo ngoma, lakini NANDY.
Yes. Nani?
Lakini kutokana labda na ratiba ambazo zipo kwa NANDY ikashindikana, so ikabidi aingie Maua, though hakuwa kwenye plan ya kuingia kwenye ngoma. Plan ilikuwa ni NANDY aingie kwenye ngoma.
Watu wa habari bana, hiyo mna shida sana. Hivi unaruhusiwa kumuuliza mtu habari umetoa wapi hiyo habari?
Hapana, siwezi kuruhusu.
Ah, wewe inabidi ujibu.
Wewe inabidi tu ujibu.
Wewe inabidi unyooshe maelezo.
Bana, ametoa wapi hii habari? No. NANDY, of course, na ukiongelea artist wa female artist kibongo bongo hapa lazima utasema Maua Sama, NANDY, Winnie anakuja vizuri, wako kwenye ramani nzuri na wanafanya kazi zao vizuri, wanafanya majukumu yao vizuri, mimi nawapa big up sana. Na NANDY siwezi kusema eti si tulikuwa tunataka kufanya kazi lakini haikuwa hii. Yeah, tulikuwa tunataka kufanya kazi lakini sio hii.
Okay.
Hii ilikuwa imeshafanywa wakati tana check na NANDY kufanya
Inakuja.
Okay.
ngoma.
Hiyo ambayo unataka kufanya na NANDY inakuja.
Of course kwa
And probably na video ndani labda kwa mujibu wa Anskana.
sababu tuko wazima na tunaweza kukutana na hizo nafasi, ni rahisi sana kutokea.
Na last time ulikuja hapo ukasema kwamba una collab na wasanii wengi sana. Kama nakumbuka vizuri, again of course interview ziko katika YouTube.
Yeah.
Ulitaja pia collab yako nyingine na V Money, Vanessa Mdee. So far ikoje?
Yes. Vanessa ni mtu ambaye anawasiliana naye mara kwa mara, najua namkubali, ananikubali, tunapiga sana story na kwenye kufanya nyimbo nafikiri siku ambayo mimi na Vanessa tutakuwa tuna wimbo ambao tunautoa utakuwa ni wimbo mkubwa sana, kwa sababu mara nyingi tunabadilishanaga mawazo kwenye nyimbo ambazo tunataka kuzifanya. Hii ita sound vipi, ita sound vipi, itakuwaje, itakuwa vipi. So ni mtu ambaye niko naye karibu na tunapiga story nyingi kuhusiana na mambo ya project zetu.
Kizazi sana. April 14 mwaka huu hapa uliweka screenshot ya video zako tatu, leo tumepoteza na relax, na ukaandika kwamba ni miaka miwili sasa sijafanya show wala public appearance sehemu yoyote hapa East Africa.
Yeah, sure. Yes. Yeah.
Nimeshamaliza mipango ya kuandaa tour yangu na nitaanza nyumbani Kiwalani. Nikitoka hapo nitakuja sehemu yako. Comment, unawaambia mashabiki sasa, mkoa, wilaya, sehemu uliopo hapo chini, na sehemu yenye comments nyingi ndo nitaanza nayo. So far ulipata wapi comments nyingi uanzie na tour yako hii kuiandaa na kila kitu a little bit, nini ambacho wasome target?
Hilo unajua sometimes mimi naamka na kitu ambacho na feel nasema sasa inabidi nifanye kitu hiki. Lakini nikiamka naweza na share na watu wangu. Kwenye kushare na watu wangu pia yanakuja mawazo ambayo yanaweza kuwa wazo yanaweza kuwa zuri kuliko wazo ambalo mimi nimeamka nalo.
Yeah.
So nilivyoamka hivyo, watu kutoka kwenye timu yangu wakasema I think tuna haja ya kufanya tour, tuna haja ya kufanya shows, lakini kwa sasa mimi tunaamini watu wetu wanahitaji kutusikia kwenye project zaidi kuliko kwenye shows. Kwa chochote ambacho tunataka kufanya kwenye show sasa hivi lazima tukishut down.
Yeah.
Tuhakikishe tunaendelea kuwa studio, tunaendelea kuwa location kushoot video, tuna deliver mizigo kwa watu, and then tutapokuwa tunasema hawa watu sasa Tulichokipika, tulichokipeleka, kuna haja sasa ya kwenda kuonana nao na kufanya nao story nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo ni mpango ambao tuliusitisha ili kuendelea kukamilisha hii mission ambayo tuko nayo sasa hivi, na very soon tunaikamilisha. Iko kwenye kona.
Kizazi.
Yes. Yeah.
Kizazi sana.
Kuna comment ulimjibu shabiki yako kwenye moja kati ya post ambayo ulikuwa umeposti. Nadhani ilikuwa mmetoka kushuka kwenye flight huko wewe, Mario pamoja na Aba. Umshikaji alikwambia nunua ya kwako kudandia dandia mtakuja kufia hewani. Ukamjibu hapa tunalipia kupanda, una mind. Nawaza nikinunua tutafika wapi? Comments kama hizi ndo sababu labda hujataka pia kufanya show off kwenye issue ambayo imetokea ya kumzawadia Aba ndinga kama ambavyo wasanii wengi huwa wanafanya hizo show off kwenye mitandao ya kijamii. So comment kama hizi zinachangia.
Comment kama hiyo unajua mitandao ya kijamii, tatizo kubwa kuhusiana na mitandao ya kijamii, au sio? Ni platform ambazo zimekuja kurahisisha vitu kukutana na watu, lakini pia ni platform ambazo zinatukutanisha na mtu mwingine ni mpumbavu by nature. Kwao huko wanajua huyu mpumbavu, mitaa yake wanajua huyu mpumbavu, lakini sisi hatujui. Anakuja kwenye peji zetu hatujui ameamkaje, hatujui ko. Na pale kuna uhuru wa sehemu, una comment, unasema unachojisikia. Kitu ambacho mimi huwa nakifanya, huwezi kuni break kwa kuniambia kitu, especially kwenye mtandao, kwa sababu safari yangu, njia zangu zimekutana na break nyingi ambazo zingeweza kuni break kabla hata Instagram hawajawaza kutengeneza kitu kama Instagram wakileta hapa.
I like that.
So na ni kitu ambacho naingia nikitaka, natoka nikitaka, na kuona nikitaka, sikuoni nikitaka, na kiamua mimi na kifanyaje, sio chenyewe kiniamulie kitu gani cha kufanya.
I like that. I like that.
So naweza kuwa nacho huru chochote nachojisikia.
I like that.
Na kwenye swala la Aba mimi ni familia yangu, nasema hiyo kila sehemu. Aba vitu ambavyo amevifanya kwa mtu kama mimi kwenye familia yake, akisema vyote atoke, aseme Darassa, of course mimi nimetoka naye mbali. Mimi Hanscana Aba, mimi ni watu ambao niko nao proud every time nikiwa nao around, kwa sababu najiona mimi kwa wao, najiona wao kwa mimi. So Aba ana vitu vyake pia ana play kwenye maisha yangu kila siku. Mimi naona kama ni moja kati ya mashujaa wangu ambao napigana nao vita. Je, vitu vyake vile naye atoke aje hapa kila siku aje aseme bwana yeye Darassa, msimuone mimi nafanya hiki, ukiacha kinanda, ukiacha nini, ukiacha nini, ukiacha huko mtaani, ukiacha nini. It makes sense. Kwa mimi nachoona kitu cha maana ni tunajisikiaje sisi wenyewe, maana yetu nini, kutengeneza furaha zetu kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya mtu mwingine yeyote. Ikitokea wewe umejua kama hivyo ajali, unajua, lakini sisi hatuna kitu cha kuongea sana kwenye hilo.
I like that.
Tunaomba clean.
I like that. Kuna chochote unataka kushare kwa fans? Probably Hanscana pia labda real quick, kuna chochote unataka kushare kwa fans?
Mi niseme lazima nishukuru mashabiki kwa respect na nafasi ambayo wanaitoa na kwa support yao ndo always tunafikia malengo ya kwetu na ya kwao pia kwenye kupata burudani. So thanks mashabiki zetu, timu yangu, tunafanya kazi, tunajituma sana, producers, director na kila mtu nyuma yetu, Times FM, LilOmmy, jembe langu mwenyewe, day one, kila mtu peace out.
Yeah.
Yo, shika, kamata, sukuma, twende, tuko mtaani.
Kizazi kabisa. Hanscana, sekunde chache.
Sekunde chache naomba nimwachie baba. Baba njoo sekunde chache.
Aba, sekunde chache tafadhali.
Sekunde chache nimwachie bwana harusi.
Vunja vigenge hapo kidogo, sekunde chache.
Asante ndugu mwenyekiti kwa nafasi hii. Kikubwa mimi nashukuru sana kwa sababu ya watu wetu ambao tulikuwa nao since day one na wanazidi kutuonyesha upendo, wanazidi kutuonyesha respect.
Yeah.
Ni kitu ambacho ni deni kwetu. Kwa mimi kama producer, Hanscana as a director, Darassa as a artist, ni deni kwetu.
Yeah.
Ndio kitu ambacho kinatupa speed kila siku kutengeneza vitu vikubwa vingi vyenye kuleta maana ya wao kutupa support.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa. Guys, we're signing out. Mimi ni King of Interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nilikuwa nipo na Ami Girl, DJ D slash 1 and 2, Darassa right here, Pizzo kwenye camera. Everybody, Alan Donald, the producer, Nick Mills, 2016. Asante na kwa kusikiliza show kuanzia time ile mpaka time hii hapa. Nipigie kura kwenye tuzo za Afrima Marekani, nipigie kura kwenye tuzo za Star QT Awards South Africa, nipigie kura kwenye tuzo za Marekani again, AEA African Entertainment Awards, ushindi uje nyumbani Tanzania. Let's go, let's do this guys. You already know.
The playlist.